Bungoma na maimams, na kwa hakika tumekuja kufahamishwa kwa wema na kiundani ya kwamba ugaidi sio dhehebu fulani la dini. Ugaidi sio Uislamu wala sio dhehebu fulani, bali ugaidi ni watu binafsi ambayo kwamba ujiorganize, na haswa haswa pia ugaidi unatokana na mambo ya ulevi au kuvuta bangi. Sasa hivi vikundi hukutana wakafanya ile ugaidi. Ni kama vile Mungiki sio wa Kikuyu, mbali ni watu binafsi. Kwa hivyo tumesema kwamba ugaidi sio Waislamu wala sio Wakristo, mbali ni watu ambao ni chopo ambayo kama linachimbuka tu kutoka kwa watu, na hii yote kutokana na vijana wetu vile wanavyochimbuka namna hiyo, inatokana na promises ambazo kwamba tunapatia. Mara nyingi sisi viongozi, hasa wanasiasa wengi, hupenda kupatia vijana promise kubwa kwamba tutaandika makazi, tutapatia makazi. Sasa vijana wanapoketi manyumbani kule wakakosa makazi, hawajui waende wapi, ndio sababu wanaingilia kwa mambo ya ulevi, kisha wanatengeneza vikosi hizi vikosi vya vinavyoitwa wakaidi. Kwa hivyo ukaidi sio dhehebu, mbali ni vikundi vya watu vijana ambao kwamba wamekosa makazi, wamekosa namna, wamesoma elimu wako nayo, lakini hawajui mahali pa kwenda. Sasa ndio wanatengeneza vikundi kama hivyo vya ukaidi. Kwa hivyo tumesoma na tutaenda kueleza watu wetu nyumbani kule ya kwamba vijana wetu tunapowafundisha vijana wetu, tunapowapatia promises, tuhakikishe kwamba tuna fulfill na fulfill. Kwa mfano hii mambo inaendelea Kenya sasa hivi ni kwa sababu ya promises ambayo kwamba serikali yetu kwa kuagiza vijana, tutawajengea mabarabara, tutawajengea industry, na vijana hawana mahali pa kwenda. Kwa ajili ya hiyo tunaomba vijana wetu muweni watulivu, na vile vile pia mnatafuta jambo la haki. Tunaomba Mungu ajalie njia ziweze kufunguka ili mupate riziki yenu. Wa salama.